Vipi mwanangu?
Njaa inaniuma.
Na wewe si mwanamke, si uingie ukapike.
Ah, mimi nimechoka.
Umechoka na kitu gani?
Nasema mimi kwa magazeti tena sasa hivi mimi nimechoka, njaa inaniuma.
Ah, subiria nimalizie kazi zangu nije nipike hapa. Umesikia mwanangu?
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu mwanaume mfitini usiyekuwa na kaba.
Aku mwenzako konshatokaga. Sasa hivi niko bize na kukopesha zangu vijola. Umeviona hivi mwenzangu? Kijola pambe, kijola cha Msomali kimekiona hiki? Kijola kizuri kabisa, yani hiki hata shemeji kumwambia kununulie, kweli utapendeza.
Haya, kwangu umefuata nini?
Mimi napita zangu tu mwenzako, naenda dai madeni yangu huko nilokopesha vijola. Kwa hiyo nikapita hapa kiu kimenikaba, nilikuwa naomba maji ya kunywa tu.
Kwa hiyo kokote ulikotoka hujaona nyumba ya kuomba maji ukaona kwa Okwena ndo pa kuomba maji.
Sio kwa kunisimanga huko. Kama nipatia maji wewe nipatie, maana unanisema mpaka mishipa ya kichwa imekusimama wewe mdada. Mbona una huruma na wenzako?
Yes mwanangu. Mtoto naye kiburi huyu.
Inaonekana hiyo glasi ya gharama.
Wewe umefuata maji au umekuja kuchunguza glasi za watu?
Nipe tu maji mimi.
Shika.
Aya, asante kwa maji. Mimi ngoja kusanya madeni yangu ya vijola.
Haya, nenda zako maana huna lolote na sijui kama hapa hujaja na jipya.
Aya, mimi ngoja niende zangu kwa madeni yangu ya vijola.
Natumaini kazi yangu niliyokupa imeenda vizuri Musa. Si ndio hivyo?
Da, kazi yako nimefanya kama ulivyonituma mwenzangu. Sasa hivi kazi kwako tu.
Sasa wewe hicho kidomodomo chako hicho usije ukaja ukayatangaza huko, maana tutakosana. Maana friji yako haligandishi. Mdomo huo kama chujio.
We nawe, mi siwezi kusema mwenzako. Siwezi kukuangusha ndugu wangu.
Sasa udugu wangu nakupa hii ukanywe hata soda. Sasa sio huko uende ukayatangaze. Ah, mimi na wewe mwaya. Kazi yako ya vijola itakufa hii. Tena itakufa. Sijui umenielewa ndugu wangu.
E Mungu, asante kwa kubariki kazi ya mikono yangu. Sijategemea mimi kupata hata hii 10,000 jamani. Kweli Mungu, mwacheni aitwe Mungu.
Haya ndugu wangu. Hoja nikuache mie ukafanye kazi yako.
Aya ndugu wangu. Aya, mimi niendelee tu na kazi zangu.
Haya, wasalimie.
Aya.
Ila ndugu yangu uchunge mdomo.
Usijali.
Haya.
Aya.
Mama Okwena, mke wangu huyo.
Ndiyo mume wangu.
Unajua nimerudi na njaa sana leo, alafu naona mpaka sasa tunachambua mboga.
Poa.
Ila mke wangu tatizo unachelewa sana kupika bwana.
Hamna, nilikuwa na kakazi kidogo hapo. Si unajua mimi mkeo sipendi kukaa na nguo chafu.
Ah, kumbe ndio uko unafufua.
Eh.
Da, ili jinsi pia umelifua.
Ala, si unajua mimi sipendi kukaa na nguo chafu humo ndani.
Ili jinsi nilichafua sana. Mimi nilipanga leo nikiwahi kurudi nilifue. Ila kwa kuwa umelifua, ndio maana nakupenda sana mke wangu.
Mimi nishakuzoea. Kila siku wasema utanisaidia, utanisaidia, lakini hakuna hata siku moja uliosema kwamba ngoja leo nimsaidie mke wangu kufua. Kila siku aongea tu. Kwa nishakuzoea mume wangu.
Mimi kwani nilikuwa natamani nije kusaidia kufua hizi nguo, lakini leo majukumu kazini yamenibana sana. Umeona?
Vipi tena mbona anua nguo?
Mama Okwena,
Niambie.
hii ni nguo ya nani?
Hapa sasa naanza kuamini maneno ya kuambiwa. Naona siku hizi ushaanza kuingiza wanaume mpaka wanasahau nguo zao ndani. Ah. Hii nguo sio yangu kabisa. Mimi nguo zangu nazifahamu vizuri. Hebu naomba uniambie, hii nguo ni ya nani?
Jamani, hii nguo si ni ya kwako, nimeikuta kwenye nguo zako wakati nafua. Mbona unanichanganya sikuelewi? Yaani hebu ongea nikuelewe.
Wewe mwanamke ni mbaya sana. Siku hizi naona humu ndani tunakuwa tunagombana kila siku sana. Unajua mimi ni mtu mzima na akili zangu najua. Sasa unapolazimisha kuniambia hii nguo ni yangu na nguo huaga nanunua mwenyewe humu ndani, nashindwa kukuelewa.
Hivi mume wangu, hayo maneno umeyatoa wapi? Juzi juzi tu tumetoka kugombana, maswala tu ya kusikiliza maneno ya kuambiwa. Leo hii tena unakuja na nguo na kati hiyo nguo naisha kuambia nimeitoa wapi? Nimeikuta kwenye nguo zako. Kwa nini hutaki kuniamini? Imekuwa haya tena?
Sasa najua kiukweli tutakuja tugombane humu ndani. Niliambiwa maneno mengi sana mtaani nikayapuuzia. Sasa naanza kuyaamini. Mwajuma, unajua wewe ni jirani yangu ambaye ninakuchukulia kama ndugu yangu, kama mdogo wangu, ila cha ajabu wewe umekuwa chachu ya ndoa yangu kuharibika.
Hapana shemeji yangu, ni watu tu na husda zao na roho zao mbaya. Sipo hivyo mimi.
Mwajuma, shemeji yangu, wewe ni mzuri sana kwa sura na muonekano wako, ila kwa kweli una roho mbaya sana wewe mwanamke.
Hapana shemeji yangu, ila kuna kitu natamani sana kukwambia. Sema na hata ningekwambia hutoniamini.
Mimi siwezi kukuamini. Wewe utaniambia nini nikuamini wewe bwana wewe?
Hapana shemeji, ila
Ila nini?
mkeo ana danga lake na linalompa pesa na kumrudisha kitandani na sio wewe.
Unasemaje wewe? Hayo maneno unaongea najua kabisa hayana ukweli, kwa sababu wewe ndio mbea wa hichi kitaa chote. Kijiji chote kinakujua kwa umbea wako.
Najua huwezi kuniamini, ila nakuomba usije kumwambia mkeo.
Siwezi kukuamini wewe, nakujua kabisa siwezi.
Najua huwezi kuniamini kwa sasa hivi, ila ipo siku utakuja kuniamini na utanifuata.
Ni moja, najua mnampigia debe yule mwenzenu Hidaya. Sasa nataka kumwambia na umfikishie taarifa kuwa hapa kwangu hana nafasi.
Mkeo hajatulia tena, mwanaume wake waga anakuja mpaka pale nyumbani, anaita nguo zake amfulie.
Hem, kwenda zako kwa kazi umbea tu.
Sawa, ila shem mimi ndo nishakwambia.
Nishakuelewa. Na hao wanakupa jeuri watanitambua.
Jamani, makubwa haya. Sije huko kaenda kuambiwa kitu gani mimi leo? Mbona nimebanaka leo? Ha? Mangu. Mangu na nini? Ah, jamani. Mangu jamani, kuna nini jamani?
Kabisa bwana.
Mangu. Mungu wangu jamani, sikia naenda kufanya kitu gani tena huko jamani? Mimi leo mbona nimebananga?
Tafadhali nimekuona Shedi. Wewe ndio utanieleza kuhusu mke wangu.
Sasa nitakueleza vipi na angali mimi sikai na mke wako?
Sema vinginevyo nitakukata ile panga.
Sawa, nitakwambia, lakini haya ni maneno ya kuambiwa tu, sina uhakika nayo. Maana kuna siku Mwajuma alikuja na kuniambia kuwa mke wako anatembea na mwenyekiti blaza. Na ulipotoka mama.
Nashukuru Mungu.
Naona upo shamsham nini tena? Wow. Sema unaga baya. Unajua nini? Yaani hapa mtaani wanachukulia sisi wa Mbeya, sisi ndio waharibifu wa ndoa za watu. Eti
Kama kuna mtu kakifanya jambo tumeliona, kwani tusiliseme? Tena nimekumbuka. Leo katika pita pita zangu simemwona mwana bwana.
mwana?
Hey.
Mwana yupi?
Mwana mkwe wa Kwena.
Ehe, kafanya nini tena mwana? Hem niambie.
Bwana we. Leo kwenye pita pita zangu simuona mwenyekiti na mwana. Walikuwa hapo sehemu kama kwenye mti fulani hivi.
Yaani wanaongea yani kwa mimi mwenyewe nilivyoangalia ni kama vile wapo kwenye mahusiano. Maana mwenyekiti anamshikashika, mwana anacheka cheka, kwambia mabusu hivi hivi. He, mwenzangu.
We, kuona kwa niambia penzi lao lipo bulu balo.
He. Sio pa kuuliza ndugu yangu. He.
Hizi taarifa zikimfikia Ukwena. Huyu mwenyekiti mwenyewe na miraba 14. Huyo Ukwena miraba sijui miwili.
Ila iwe siri yako. Sasa wewe nengeneka ukatoe utauponza.
Kama unavyojua. Sibahatishagi mambo yangu wala domo alichezi kama unavyodhani.